Rais wa Kenya Dr. William Ruto ameitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kujadili janga la mafuriko yanayosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini humo. Mpaka sasa watu takriban 169 wamefariki dunia kutokana na mafuriko ambayo yameharibu miundombinu pamoja na kuathiri makazi ya watu.
Mvua kubwa za El Nino zilizonyesha kati ya mwezi Machi hadi Aprili mwaka huu nchini Kenya zimesababisha maafa na kuacha watu bila makazi, uharibifu wa miundombinu pamoja na vifo vya watu. Idadi ya waliofariki ni pamoja na watu 45 waliofariki mapema Jumatatu asubuhi baada ya vijiji vyao kukumbwa na mafuriko katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, ambapo kingo za bwawa la Kijabe zilivunjika na kusababisha maji kutiririka kutoka kwenye mwinuko. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema watu 50 wamefariki katika tukio hili. Katika mahojiano maalum na vyombo vya habari, Rais William Ruto wa Kenya ametetea majibu ya serikali yake juu ya mafuriko hayo kufuatia ukosoaji kutoka kwenye serikali za kaunti kwamba uokoaji haukufanyika kwa wakati. Alipoulizwa ikiwa kuna mipango ya haraka ya kutangaza mafuriko hayo kuwa maafa ya kitaifa, Rais Ruto amesema kipaumbele chake ni kutoa rasilimali zinazohitajika kwa maeneo yaliyoathiriwa. Katika hatua nyingine, asubuhi ya leo, Rais Ruto ameitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kujadili hatua za ziada za kukabiliana na mafuriko hayo. Wakati hayo yakijiri, serikali imechelewesha zaidi kufunguliwa kwa shule nchini Kenya, huku mvua zaidi zikitarajiwa kulingana na watabiri. Zaidi ya watu 130,000 wamehama makazi yao kutokana na mafuriko hayo, huku watu wengi zaidi wakipata hifadhi katika maeneo ya shule. Ahimidiwe Olotu, Azam News.